Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Mheshimiwa Mohamed Ahmada amesema tayari kuna baadhi ya wawekezaji wameanza kuonesha nia ya kuingia ubia na serikali katika kuanzisha shirika hilo. Akijibu swali la Mheshimiwa Suleiman Sarahani wa jimbo la Chake Chake aliyetaka kujua mpango wa serikali wa kuanzisha shirika la ndege Zanzibar, amesema mazungumzo na wawekezaji hao bado yanaendelea hatua kwa hatua.
Serikali kwa hivi sasa imejipanga zaidi katika kufanikisha miradi mingine ya kiuchumi na kuendelea kulitumia shirika la ndege la Tanzania ATCL katika kujitangaza katika ulimwengu wa kibiashara, hasa sekta hii ya utalii.
Wakati huo huo, naibu waziri ofisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mihayo Juma Nunga amesema zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetumika katika ujenzi wa kituo cha kurekebisha tabia kwa vijana walioathirika na dawa za kulevya katika eneo la Kidimni wilaya ya Kati Unguja.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa, kwa nia njema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kujenga kituo cha kurekebisha tabia, yaani Rehabilitation Center, kwa ajili ya watu walioathirika na madawa ya kulevya katika eneo la Kidimni wilaya ya Kati Unguja. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na ujenzi wa kituo hicho, serikali pia imeweka utaratibu wa kusaidia nyumba binafsi 12 za kurekebisha tabia, yaani sober house, zilizopo Unguja na Pemba. Kila nyumba hupatiwa takriban shilingi milioni 1,500,000 kwa mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi hivi sasa jumla ya shilingi bilioni 1,424,99,145 zimeshatumika, ambazo ujenzi wake kwa hatua ya awali umeshafanyika na kuweza kuanza kutumika na waathirika.
Kutoka katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani, Mwanajuma Said, ZBC.